Tuachia nani?
Ah, bro, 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 bro. Sasa unalia kusema kweli. Sasa wasichana nani atawabembeleza kusema kweli bro? Acha hizo. Maisha inakuanga hivyo. Eh?
Umetuachia nani?
Maisha inakuanga kukuja na kuenda.
Tutakaa na nani atatake care of us?
Wakati ulikuwa umekuja 2023.
Nani atashughulika juu ya maisha yetu?
Sio sio hivyo. Mungu atajua. Mungu atajua kusema kweli.
Nani atatake responsibility ya familia?
Mungu atajua saa zingine hata ni wewe. Eh? Kuna vitu huwa happen kwako kwa sababu. Unasikia bro? Acha kulia ba, unalia nini kusema kweli? Unalia 2023. 2023. Kuna zingine zitakuja. Kuna zingine mtapatiwa tena 2023. Wewe sikulilishe bro. Huyu inaendanga. Tafadhali tu nakuomba tu. Nakuomba usilie. Sasa fanya hivi. Tafadhali tu naomba tu tuamke tu tafadhali, tunaenda tu kwenda kumzika. Tunataka tumpumzishe tu vizuri. So tafadhali tu kwa wakati tu naomba tu uamke, tuende tukapumzishe 2023 tafadhali. Yeah. Tafadhali tu nakuomba tu tuamke tafadhali tu. Oh, tafadhali tu. Baba tafadhali kuwa na nguvu. Kuwa na moyo, kuwa na moyo, kuwa na moyo, nakuomba kuwa na moyo. Twende hivi. Kaburi ni huko. Kawibo, kawibo. Usinipite Mwokozi. Shimo ndio ile. Nataka tuweke 2023. So tafadhali, najua kwamba ni machungu sana, lakini mtabidi tu mvumilie tafadhali tu. So najua kwamba ulimpenda sana, lakini tunaomba tu uweke 2023 kwa hiyo shimo tafadhali, nakuomba tu tafadhali. Najua unasikia tu uchungu. Tafadhali. Tafadhali tu. Naomba tu. Haya, naomba tu tunaweza weka mchanga. Naomba tunaweza weka tu mchanga, kila mtu tu achukue tu mchanga. Anaweza weka tu mchanga tuzike 2023 tafadhali, kila mtu aweke tu mchanga tafadhali. Tafadhali kila mtu aweke tu mchanga. Wanda, kujiwekelee mchanga tafadhali. Tafadhali mwekelee mchanga. So tunataka tumalizie tukisema kwamba